Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu
Habari za asubuhi ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji. Napenda niwakaribishe katika somo letu ambalo lina kichwa kinachosema dunia yapata changamoto. Baada ya shetani kuasi kule mbinguni, alitupwa katika ulimwengu huu, na baada ya kutupwa katika ulimwengu huu, na kwa kweli alijaribu kufanya kila linalowezekana ili kumwondoa Adamu na Eva kwenye utulivu, na hivyo akasababisha dunia kupata changamoto. Na kwa namna hiyo basi, hebu tufuatana nami tunapokwenda kujifunza somo hili asubuhi ya leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi. Endelea kuwa pamoja nasi pia katika somo hili la muhimu sana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, anapolisikiliza vizuri, hebu fanya maamuzi katika moyo wake. Mbariki, tubariki sote pia kwa jina la Yesu, amina. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, neno la Bwana linasema Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume. Kwa hiyo sasa, kumbe wanadamu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na kwa sababu tumeumbwa hivyo, ndio maana shetani anajaribu kutafuta namna ya kufanya ili aweze kutuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini pia katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili 16 na 17 ni kitabu ambacho Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka katika bustani ya Eden, na alipomweka katika bustani ya Eden alimpa ailime na kuitunza. Na baada ya kumweka katika bustani ya Eden hakuna alichomzuia. Alimwambia miti yote ya bustani alimpatia ili aweze kuitumia kama chakula, lakini alimwambia isipokuwa mti mmoja tu wa ujuzi wa mema na mabaya ndio mwanadamu hapaswi kula, lakini miti mingine yote alimpa uhuru wa kuweza kuitumia miti hii kwa chakula. Lakini nimesema baada ya shetani kutupa katika ulimwengu huu, dunia yetu ilipata changamoto. Kwa nini? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke. Nyoka alienda katika bustani ya Eden akiwa, shetani alienda katika bustani ya Eden akiwa na sura ya nyoka. Na kwa nini alimtumia nyoka? Nyoka alikuwa ni mwerevu. Nyoka alikuwa ni kiumbe mzuri aliyeumbwa na Mungu, na alikuwa na mabawa akiruka kwa wakati huo kabla ya dhambi. Kwa hiyo alichagua kumtumia nyoka, na nyoka akaenda. Wakati huo Eva akawa yuko katika bustani amejitenga pembeni na mumewe, akiwa anatafuta maua na kuona namna ambavyo anatengeneza vizuri. Akawa anatengeneza maua vizuri, na shetani akaenda katika umbo la nyoka, akaenda kwake pale. Alipoenda kwake pale, nyoka akamwambia mwanamke katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4, neno la Bwana linasema Mwanzo 3:4, Mwanzo 3 mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Maana yake ni kwamba Mungu alimwambia Adamu na Eva kwamba mtakapokula matunda ya mti wa ujuzi na wa wema na mabaya, hakika mtakufa. Hakika mtakufa. Lakini katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa hiyo shetani anaanza kupingana na Mungu. Mungu anasema mtakapokula matunda mtakufa, shetani anasema mtakapokula hamtakufa. Sasa swali, nani anasema ukweli katika hawa? Nani anasema ukweli katika hawa? Na alipoendelea kuboresha, alipoendelea kumsogelea Eva, Eva akamwambia Mungu alisema Kwamba miti ya bustani twaweza kula isipokuwa mti mmoja wa ujuzi wa mema na mabaya. Aha, sasa hapo ndipo changamoto ilipoanzia. Mungu alimwambia Adamu na Eva kwamba matunda yote mwaweza kula, lakini shetani anasema ati hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba msile matunda yote ya miti ya bustani, tena msiguse. Kwa hiyo anakaribisha mahojiano ya shetani na Ibilisi, ya shetani pamoja na Eva. Eva anaanza kusahihisha kauli ya shetani, na anapoisahihisha shetani anapata nafasi ya kuendelea. Anamwonyesha kwamba unaona matunda haya mimi nagusa, na kwa sababu nagusa hakuna chochote kile. Na nataka nikwambie Mungu anajua kwamba mtakapokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Nanyi mtakuwa kama Mungu mkiyajua mema na mabaya. Na katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6, neno la Mungu inasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Kwa hiyo Eva akashawishika, akaangalia, akaona ule mti unapendeza, na kwa sababu alipewa ahadi kwamba atakapokula hata kufa, badala yake atafumbuliwa macho afanane na Mungu akijua mema na mabaya. Aliposhawishika akachukua tunda, na alipochukua tunda akala, na alipokula akachukua na lingine akapeleka kwa mume wake Adamu, naye akampatia. Na kwa sababu Adamu alikuwa anampenda sana mke wake, naye akaangalia, akafikiria kile ambacho Mungu aliwaambia kwamba msile, lakini kwa sababu ya upendo aliokuwa nao, naye akachukua lile tunda, naye akala. Na baada ya kula, dhambi ikawa imeingia katika ulimwengu huu. Changamoto ikawa imeingia katika ulimwengu huu. Kumbuka somo la leo linasema dunia yapata changamoto. Dunia yaingia kwenye changamoto. Lakini pamoja na hayo, ukisoma katika kitabu cha Warumi, katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 na 18, baada ya dhambi kuwa imeingia, wanadamu wamekula tunda. Mwanzo 3:17, kuna vitu vitatu ambavyo vinaambatana na changamoto hiyo ya dhambi. 16, tuanze 15. Neno la Mungu inasema, tuanzie 3:10. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa? Tuanzie mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya bustani, katikati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwambia Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani.
Ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 19, neno la Mungu inasema mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Kwa hiyo sasa, baada ya shetani kuwa amekuja na wazazi wakampokea, ambao ndio walikuwa watawala, wameumbwa kwa sura ya mfano wa Mungu, wakawa watawala. Adamu aliwaita majina viumbe wake wote, wanyama. Huyu ng'ombe anasema, akipita anasema huyu ni ng'ombe, huyu ni tembo, huyu ni pundamilia, huyu ni nguchiro, huyu ni hivi. Akawaita majina wote, yeye akawa ndiye mtawala. Lakini baada ya kuanguka kwenye dhambi, shetani baada ya shetani kumwangusha kwenye dhambi, baada ya shetani kumwangusha, yeye ndiye aliyechukua utawala wake. Kwa hiyo shetani akawa mtawala wa dunia. Na ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6, shetani anaenda mbinguni akiwakilisha sayari dunia kwenye kikao, na anapofika pale Mungu anamwambia umetoka wapi shetani? Anasema nimetoka kuzunguka zunguka wapi? Duniani. Kwa hiyo alikuwa anatoka kuzunguka zunguka, alikuwa anawakilisha sayari dunia kwa sababu tayari ilikuwa haina mwenyewe, maana alishaanguka kwenye nini? Kwenye dhambi. Kwenye dhambi. Na kwa sababu ameanguka kwenye dhambi, kulikuwa hakuna namna yoyote, ilikuwa ni lazima dunia ambayo ilikuwa chini yake, na kwa sababu ameangushwa na Ibilisi, alikabidhi utawala ili Ibilisi aendelee kutawala yeye. Lakini katika kitabu cha Warumi, sura ya 5:12, Warumi sura ya 5, katika kitabu cha Warumi sura ile ya 5 mstari wa 12, neno la Mungu linatupa maneno ya faraja. Neno la Mungu linatupa maneno ya faraja. Linasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti kawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Aha, kwa mtu mmoja, kwa kupitia kwa Adamu na Eva, dhambi iliingia ulimwenguni, na dhambi baada ya kuingia ulimwenguni ikaleta mauti, ikaleta kifo, ikaleta shida ya kifo. Lakini pia kupitia kwa mtu mmoja ambaye sasa ndiye mnyama aliyechinjwa akisonda kwa Yesu Kristo, kupitia kwa mtu mmoja mwanaume Yesu Kristo, dhambi pia itaweza kuondolewa katika ulimwengu huu. Itaweza kuondolewa katika ulimwengu huu. Katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro tumekwisha kuisoma kwamba mtu akishindwa na mtu, mtumwa yule mtu yule huwa mtumwa wa mtu yule. Lakini je, shetani alijidai kuwa mtawala wa ulimwengu huu? Katika kitabu cha Luka, Luka sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Luka 4 5 na 6. Neno la Mungu linasema Yesu 5 na 6, akampandisha juu akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yote, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Hapo sasa unagundua namna ambavyo kumbe baada ya mwanadamu kuanguka kwenye dhambi, shetani alichukua utawala. Sasa Yesu anapokuja kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, anapofika shetani anamchukua na kumpeleka juu, anamwonyesha dunia nzima jinsi ilivyo, anamwambia utakaponisujudia nitakupa miliki yote hii, maana hii ni yangu na iko katika mikono yangu. Katika iko mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Manake ni kwamba jaribu ambalo alikumbana nalo Adamu na Eva, Ndilo jaribu alilokumbana nalo Yesu. Shetani alimwambia Adamu, Mungu anajua mtakapokula tunda hili mtafumbuliwa macho mwe kama yeye. Lakini shetani Yesu anapokuja anakumbana na jaribu kwamba hii miliki yote nimeshaichukua kwa watoto wako, nimeshaitoa kwa Adamu na ni yangu. Sasa wewe ukinisujudia mimi nitakupa hii miliki yote. Lakini Yesu anasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Kwa hiyo manake ni kwamba hatupaswi kupiga magoti kwa mtu yeyote, hatupaswi kumsujudia mtu yeyote. Ambaye anapaswa kusujudiwa ni Mungu peke yake. Wako wanadamu ambao wanadai sifa za namna hiyo kusujudiwa, lakini nataka niwaambie mchana huu wa leo, hakuna mwanadamu yote anayestahili sifa na wala hakuna kiumbe kingine chochote kile. Kama ni ibada, tunapaswa kumwabudu Mungu wetu wa mbinguni peke yake na wala si vinginevyo. Na wala si vinginevyo. Lakini pia maandiko yanadhihirika katika Yohana, katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 30. Yohana sura ya 14 mstari wa 30. 14:30, neno la Bwana linasema, 14:30, neno la Bwana linasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Kwa hiyo Yesu ameshaweka mstari kwamba anakuja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwake, hana kitu kwake, hana kitu kwake. Katika Warumi 5:19 neno la Mungu linasema, kwa sababu kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa kwenye dhambi. Kwa sababu kwa kuasi kwake Adamu na Eva, sisi wengine wote tuliingizwa kwenye dhambi, na kwa sababu hiyo mauti kawafikia watu wote, kwa sababu ya kutenda dhambi kwa watu hao. Lakini Warumi sura ya 15, Warumi sura ya 15, Warumi 15 ina jambo la muhimu sana ambalo ni letu sisi mchana huu wa leo. Warumi 15:22, neno la Bwana linasema, 15:22 Warumi, ndiyo sababu Warumi 15:22, Wakorinto, sorry, kata hiyo, Wakorinto wa kwanza 15:22, Wakorinto wa kwanza 15:22, Wakorinto wa kwanza 15:22, neno la Mungu linasema, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu katika kufanya dhambi kwa Adamu watu wote tunaingizwa kwenye dhambi, lakini pia kwa kutii kwake Yesu Kristo kutoka juu mbinguni akashuka hadi mauti ya msalaba, manake ni kwamba wanadamu wote tunaingizwa kuwa wenye haki. Wanadamu wote tunaingizwa kuwa wenye haki, na wale wote ambao watamkubali Kristo wakatii, wakapiga magoti na kuomba msamaha wa dhambi walizozifanya, yeye yuko tayari kuwasamehe na kuwaingiza katika mlango wa wenye haki kwa sababu yake mwenyewe. Hivyo ninawaalika mchana wa leo kwamba mlango umefunguliwa, na kwa sababu mlango umefunguliwa, Yesu Kristo anatuita mchana wa leo kwamba tuje kwake, tujitenge na Ibilisi, maana shetani hana nafasi tena katika ulimwengu ujao ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yetu. Hivyo ninaomba na kuwasihi tuweze kuingia katika utawala wa Yesu Kristo ambaye alifanya iwezekane tena kumrudishia mwanadamu utawala ambao ulikuwa umepotea kutoka kwa shetani. Mungu atusaidie. Ni wangapi ambao wanasema Kwa kweli tumeelewa na tuko tayari kuachana kazi za Ibilisi na kumfuata Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu. Wangapi wanasema tunaomba atusaidie tuweze kutembea naye, yeye ndani yetu na sisi ndani yake, ili atuongoze katika maisha yetu tuliyonayo mpaka atakapokuwa amekuja kutuchukua. Naomba tunyoshe mikono yetu juu. Mungu atubariki sana tunapokwenda kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa mchana wa leo. Tunakushukuru kwa namna ya pekee kwa jinsi ambavyo umetuelekeza, kwa jinsi ambavyo umetuonyesha namna ambavyo shetani kama simba ungurumaye alipotupa katika ulimwengu huu akatafuta mwanadamu ili aumeze na kumwingiza kwenye dhambi, na kwa bahati mbaya akakutana na wazazi wetu wa kwanza wakaingia katika changamoto hiyo na dunia ikapata changamoto. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo atupae kushinda kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani. Hivyo tunaomba wale wote ambao wamekubali kutembea pamoja naye, wale wote ambao wamekubali kukufanya wewe Kristo kuwa Bwana mkombozi wa maisha yao, waandae vyema kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Tubariki, tuongoze, tunaomba na kuamini kwa jina lako Yesu, amen.